Sisi hiyo chapter tumeifunga. Sisi hakuna pahali pengine tunaenda, hakuna mtu mwingine sisi tutaruhusu apelekwe pahali popote.
Kauli ya rais Jumamosi iliyopita imetafsiriwa na wengi kwamba serikali ya Kenya kamwe haitashirikiana na mahakama ya ICC. Mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai akionekana kueleza mbinu ambazo serikali inanuia kuchukua kuhakikisha usemi wa rais unadhihirika.
Kwa vile ile kesi kubwa imeondoka, sasa tumesema tunataka tumalizie hizi kesi ndogo hapa Kenya.
Wakenya hao ni Walter Baraza, Paul Gicheru na Philip Kipkoech Bett ambao wanatuhumiwa na ICC kuwa walihitilafiana na mashahidi katika kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang. Macho sasa yakimwangazia kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda iwapo atakubali ombi la Kenya na kuwasilisha faili za mashtaka na ushahidi dhidi yao. Tayari ICC kupitia msemaji wake Fadi El Abdallah ameeleza lazima serikali ya Kenya iwajibike kwa kuwasalimisha washtakiwa hao watatu kwa mahakama hiyo. Mtaalamu wa sheria za kimataifa Nabil Orina anasema ombi la Kenya linaweza kukubaliwa kwani mashtaka dhidi ya watatu hao sio sugu kama ya uhalifu dhidi ya binadamu.
Hata ikiwa hawatatupatia stakabadhi zingine, tutatumia yale waliotutumia, kwa sababu kwa kesi ya Baraza, kwa kesi ya Bett na mwenzake tayari wametutumia zile affidavit na zinginezo.
Kuhusu iwapo Kenya itajiondoa kutoka kwa mkataba wa Roma na hivyo kusita kuwa mwanachama wa mahakama ya ICC, Githu anasema serikali haitachukua hatua hiyo hadi pale juhudi zake kufanyia mahakama hiyo mabadiliko chini ya muungano wa mataifa ya bara Afrika zitakapoangaziwa.
And depending on the outcome, Kenya reserves her right to act in her own national interest.
Na basi msimamo wa serikali ya Kenya huenda ukazua mgogoro baina yake na mahakama ya ICC, kukiwa na uwezekano wa mahakama hiyo kuishtaki Kenya kama iliyokosa kuzingatia wajibu wake. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.